Waislamu nchini SUPKEM wamekanusha madai kuwa wamekuwa wakifuja fedha wanazopokea kutoka kwa wafadhili wa kimataifa. Madai hayo yalitolewa na baadhi ya viongozi wa baraza la maimamu na wahubiri kutoka CIPK eneo la Magharibi waliodai kuwepo kwa ufujaji wa fedha za ufadhili wa safari za hija na masomo ya wanafunzi kutoka familia zisizojiweza. Akizungumza na wanahabari mjini Kakamega, mshirikishi wa SUPKEM ukanda wa Magharibi Abdinor Swaleh alikuwa ameandamana na Abbas Abdulaziz amekanusha vikali madai hayo akiyataja kama ya kupaka tope dini ya Kiislamu. Aidha, viongozi hao wamesema tayari wameandikisha taarifa katika vyombo vya usalama wakitaka walioeneza madai hayo kuchukuliwa hatua za kisheria.
The allegations raised by the said members of CIPK are malicious, provocative, and misleading to the Muslim community and Kenyans at large. We demand an apology from them for both of us to uphold our religious ethics, or else legal action shall be taken against them for deforming the SUPKEM organization.
SUPKEM does not deal directly with bursaries. We normally seek, in the past we were receiving bursaries from Islamic Development Bank, but that program stopped over 11 years ago. So we don't deal with it. So it's an allocation. Somebody believes SUPKEM is dealing with it. We do not have any voted or any funds that deals with bursary.
Tuliona iliyotokea kule Nairobi majuzi tu, wamama wakiwa wanaandamana wakisema wanataka pesa, wanataka nini, hawajui lolote. Ningesihi wamama pia wasijidunishe hivyo chini, wangekuja tu kwa ofisi iko wazi, wakitaka kujua wapate correct information kuliko kutumikiwa. Ilikuwa shame kwa mimi kama mama, kiongozi wa mama, niliaibika sana. Wangekuja hata kama mimi kiongozi wao, wanitafuta waniulize.
Hii mkutadhari yenye inaendelea ya kulumbana Mombasa, Nairobi, Rift Valley sasa imefika Western. Tunaomba sana sisi kama viongozi wa Western hatutaki mambo kama haya. Wakati mimi nimechelewa, nilikuwa nimeenda kupika report kwa ile maneno na nikaomba wachunguze. Sasa hasa hizi tumechukua hatua, hatutawacha kwa sababu hatuwezi kusema ya kwamba tuombe tu msamaha peke yake na huenda kilo kitu kinaficha. Tumeenda saa hizi, tumeenda kwa ofisi ya DCI.
Tunawaomba maustadhi, tunawaomba maimamu. Sisi ndo tumesoma katika Quran, wala takfu ma laysa laka bihi ilmun. Usiende kuzungumza jambo kule nje, mtu anakushtua tu kuja tutoe taarifa, na wewe unatoka mbele unaanza kushtumu watu pasina kujua kwamba ni ukweli ama ni uongo.